Kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa sasa hivi, habari mpya zimeibuka hivi punde kuhusu kiongozi mwingine maarufu ambaye kwa sasa amelazwa hospitalini hapo baada ya vijana kadhaa waliokuwa na silaha kumvamia kabla ya kutoroka na baadhi ya vitu vyake binafsi. Kulingana na habari za hivi punde zilizoweza kutolewa na chanzo maalumu sasa hivi, imethibitishwa kuwa aliyekuwa seneta wa kaunti ya Lamu Anwar Loitiptip kwa sasa yuko katika hospitali ya Aga Khan akipigania maisha yake baada ya kushambuliwa na majambazi. Pia imethibitishwa kuwa yuko katika hali thabiti. Anwar alipatikana akivuja damu na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika kaunti hiyo ya Nairobi. Aliwaambia maafisa hao wa polisi kwamba alishambuliwa na vijana kadhaa ambao walitoroka na baadhi ya vitu vyake. Nikirejelea chapisho ama taarifa hizo zilizoweza kusambazwa mtandaoni kama unavyotazama kwenye screen yako, nikinukuu zilisema hivi: On Tuesday night, former Lamu Senator Anwar Loitiptip was rushed to the Aga Khan Hospital after muggers or robbers attacked him. Hizo ni taarifa ama chapisho zilizoweza kuchapishwa na gazeti ama tovuti ya habari ya Nairobi News. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?